Hapa kumpokea makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bwana Tundu Lissu ambaye ametoka huko Ivory Coast. Amesema anakuja kuungana na wenzake kwa ajili ya maandamano. Karibu Mheshimiwa Lissu.
Asante sana, asante sana.
Habari za huku?
Alhamdulillah.
Ni siku ya maandamano sasa leo.
Salama, nimefika salama, tunaingia kazini.
Wito wako kwa wananchi wa Dar es Salaam?
Wito wangu kwa wananchi leo kieleweke. Leo kila mtu wa Dar es Salaam asimame, ahesabike, aonyeshe anasimamia wapi. Anasimama upande huu wa utawala unaoangamiza nchi, unaotutia umaskini, unaotukandamiza, au asimamie upande wa haki. Ni mawili tu.
Shukrani.
Asante.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Jambo TV, Mheshimiwa Tundu Lissu ndio amewasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuungana na wenzake kwa ajili ya kuratibu maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Chadema, Chadema, Tanzania, Tanzania,
People's power. People's power.
Chadema, Chadema,
People's power.
Tanzania, Tanzania,
People's power.
Chadema, Chadema,
People's power.
Tanzania, Tanzania,
People's power.
Chadema, Chadema, Oh Tanzania, Tanzania,
People's power. People's power. Dai haki yako Mtanzania, tumia haki yako Mtanzania, dai haki yako kwa nguvu ya umma.
Haya, hawa watoto wangu hao.
Okay,
Na huyu Aishi yuko wapi? Njoo njoo njoo. Sogea, haya.
Haya, tuambieni
Haya watoto wangu hawa, msije mkasema tena.
Unaitwa nani?
Dennis.
Na wewe unaitwa nani?
Aishi.
Aisha, na wewe unaitwa nani?
Nicole.
Nani?
Nicole.
Okay, tuambieni mna msapoti vipi baba na chama cha Chadema?
Tunawapenda wote. Tunawapenda wote. Heri ya mwaka mpya.
Okay. Haya, na wewe una lipi la kuongea kuhusiana na siku ya leo?
Yaani tuko hapa wote kwa kusimama na nchi yetu, kudai haki za binadamu za kila mtu. So ndio maana tumefika wote hapa leo.
Na umejipanga kwa kila kitu?
Tunatembea ni amani.
Okay, sawa. Na wewe pia mwanawe, si ndio?
Mimi.
Nani?
Tunatembea katiba mpya.
Aishi.
Dennis.
Tunaapa kusonga mbele tukidai haki zetu.
Watanzania tunataka amani, Watanzania tunadai haki.
Tumefanikiwa kama Chadema kuandaa maandamano kwa ajili ya wananchi. Wananchi wametoka na huu ni mwanzo.
Kuna ujumbe gani ambao mmeupata kama viongozi hasa baada ya mwitikio?
Kwamba watu wako tayari kuliko tunavyotarajia au kuliko CCM wanavyodhani.
Tathmini yako ikoje kwa hiki ambacho mmekifanya mpaka sasa?
Mimi naona kwamba hili ni mafanikio makubwa sana. Kama mnavyojua tulikuwa tumeminywa sana kidemokrasia, na hii sasa fursa imeonekana ambayo polisi walitaka kuleta ubabaishaji. Kazi ya polisi ni kulinda maandamano. Watu waache tufanye siasa. Sisi ni wanasiasa. Kwa hiyo hali hii ikiendelea tutakuwa na nchi nzuri ambayo inajali demokrasia.
Kuna ujumbe gani mmepata kwa hasa kwenye hilo la jeshi la polisi?
Jeshi la polisi waache kutumiwa na wanasiasa. Sisi tushindane kwa hoja, wao kazi yao ni kutulinda. Jinsi tunavyocheza humu ndani watu wacheze na CCM.
Kuna ujumbe gani nyinyi kama chama mmepata baada ya mwitikio leo?
Hii inatutia moyo kwamba wananchi wanataka mabadiliko, hali ngumu ya maisha, umeme kukatika ovyo ovyo, bei zimepanda, vyakula tabu, sukari bei kubwa. Kwa hiyo huu ni ujumbe tunawapelekea watawala kwamba wajipange namna ya kuongoza nchi ili Watanzania wasipate tabu, na hatuna sababu ya kuandamana kama mambo yakiwa vizuri.
Dai haki yako Mtanzania, tumia haki yako Mtanzania.
Watanzania wamekubali kuja kupaza sauti yao pamoja na sisi. Bodaboda waliosema kwamba hawatakuwepo wamekuwepo. Imethibitisha kwamba waliokuwa wanasema Walikuwa ni watu wachache wanayetumika, hawa ni bodaboda, machinga wa Tanzania wa Dar es Salaam, wote tuko pamoja kupaza sauti kwamba maisha ni magumu, lazima serikali ije na mkakati. Lakini cha pili kwamba serikali inatakiwa kuondoa hiyo miswada bungeni ili tutafute mwafaka wa kitaifa. Hiyo ndio kitu ambacho leo watawala watakuwa wakisikie.
Watu wanasema ni kwamba hiki mlichokianzisha leo Chadema, na mara kadhaa mmesema mnachokifanya itakuwa ni nani stop. Nani stop hii kwa tafsiri ipi? Kwa sababu tayari mna limit ya muda na hata vibali vyenu pia vina muda.
Nani stop? Maana tunakwenda nchi nzima, tunakwenda nchi nzima mpaka waje na mkakati wa kupunguza gharama za maisha, mpaka waje na mkakati waamue kutoa hiyo miswada bungeni. Hiyo ndio tunasimama tuzungumze.
Ikifika serikali ikawa imeendelea kuziba masikio, nini kitafuata?
Kitakachofuata tutaamua wakati huo. Kazi yetu si ni kuzibua masikio. Kama tukizibua pamba wanaweza kusikia, watasikia. Kama yalishaoza wataendelea kuwa hawasikii. Tutaamua wakati huo.
Kila la heri.
Asante.
Ni Benson Singo Kigaila, naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwamba kamanda.
Kwema. Kwema, habari?
Mwamba anaenaje?
Safi kabisa.
Ulikuwa Buguruni Mbezi?
Buguruni.
Buguruni.
Buguruni paka safari ilikuwa safi, mapokeo mazuri, watu wameitikia maandamano.
Safari imekuwaje? Kuna picha gani umeipata?
Watanzania wamechoka. Watanzania wanataka mabadiliko, Watanzania hawataki miswada hii ya ovyo. Wanataka wapate viongozi wanaopatikana kwa mujibu ya haki zao, kwa mujibu wa kura zao.
Kuna jambo ambalo watu wanazungumza kwamba pengine Chadema inatengeneza mazingira ya kutengeneza umaarufu na tension isiyokuwa na msingi. Ninyi mkipata hata ujumbe wa aina hii mnapata picha gani?
Chadema sio haitengenezi umaarufu, Chadema ni maarufu tayari. Sisi tunachofanya ni tunafanya kazi zetu za kisiasa kama chama kikuu cha upinzani Tanzania. Wala tutafuti umaarufu, umaarufu upo tokea mwaka 92.
Kuna story kuhusu jeshi la polisi namna lilivyo participate kuanzia asubuhi mpaka sasa. What's your comment?
Hivi ndio inavyotakiwa, na napenda kuchukua fursa hii kuambia watu. Watu wanaona kama jeshi la polisi eti limekubali maandamano ya Chadema. Jeshi la polisi halina mamlaka ya kukataa, wala lenyewe haliendozi maandamano. Jeshi la polisi linapewa taarifa, kazi yake ni kama hivi, kulinda maandamano. Hiyo ndio kazi ya jeshi la polisi na sio kutoa vibali vya maandamano. Asante.
Naam. Ni msafara rasmi ambao umebeba viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ukiendelea katika maeneo haya. Viongozi hawa ambao unawaona unaitwa Jackson.
Nimepokea vizuri, naipenda sana, naitaka hii chama Chadema naipenda.
Chadema?
Naipenda sana.
Kwako kwa nini umeamua kushiriki maandamano?
Nimeamua kwa sababu naona mambo mengi mengine ambayo hayaendi sawa, nataka Tanzania Chadema atarekebisha atakuwa mazuri.
Unataka nini? Ni baadhi ya wananchi ambao tulikuwa tunazungumza. Wewe ulikuwa unataka nini?
Nataka hii nchi ya Tanzania aendelee vizuri, elimu atuletee vizuri, tupate vizuri, kunyanyasa ile hamna kule kuoneonea watu kunyanyasa. Ndio nataka haki kama hizo, hamna kumuonea maskini, maana wengine maskini anaonea.
Ni baadhi hao wananchi ambao tumezungumza nao wamejitokeza katika barabara hii. Kwema bwana.
Mimi niko salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwita.
Unaitwa Mwita. Hebu tuambie kwanza hoja, kwa nini umeshiriki maandamano haya?
Mimi nimeshiriki maandamano kwa sababu kubwa mbili. Moja, gharama za maisha ziko juu sana. Kwa hiyo tunataka serikali ije na mpango mkakati na mpango wa kuwezesha kushuka kwa gharama za maisha na ugumu wa maisha.
Unahisi eneo gani ambalo serikali haijafanya vizuri katika maeneo hayo ambayo unayalalamikia, au unataka serikali ifanye nini?
Mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei, bei imefumuka ya kila bidhaa. Sasa hivi tunanunua nyama kilo shilingi 9,000, tunanunua sukari shilingi 6,000. Kuna maeneo ambayo tunanunua vitu vimepanda bei sana, lakini kipato kwa Watanzania hakijaongezeka. Kama kipato hakijaongezeka, lakini bei za vitu vimepanda, maana yake gharama za maisha zinapanda, ugumu wa maisha unaongezeka. Kwa hiyo serikali haijafanikiwa kwenye kuwezesha watu kuwa na kipato au ujira wenye kipato ambao utawezesha kujikimu kwa gharama za maisha na kujiletea maendeleo yao ya kila siku.
Wito wako ni upi kwa Watanzania wengine?
Nilisema mambo mawili. Kwa hiyo nimesema moja. Jambo la Pili, chama cha siasa kipo kwa ajili ya kushiriki na kushinda uchaguzi ili kiongoze serikali. Na ili kushiriki na kushinda uchaguzi lazima kuwe na sheria ambazo zinaakisi maisha halisi na matakwa ya jamii ambayo inaongozwa. Sasa tuna sheria zinaenda kutungwa ambazo hazijakidhi matakwa, maoni na mapendekezo ya wananchi. Kwa hiyo tunaitaka serikali iondoe miswada mitatu bungeni, ipeleke mswada wa marekebisho ya katiba, ifanye marekebisho madogo ya katiba ili kuruhusu 2024 2025 kufanyika uchaguzi huru na haki ambao utapata serikali itakayoweza kupunguza sasa ugumu wa maisha, gharama za maisha na kuwezesha watu kuwa na ajira yenye kipato.
Kuna hoja ambayo inazungumzwa kwamba pengine Chadema walikuwa wanadai hivi vitu kwa muda mrefu na pengine serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kupeleka miswada hii tena wanakuja wanaigomea. Hamuoni kama sasa ni kama kuna nyakati Chadema haieleweki inataka nini hasa?
Sisi tunaeleweka tunataka nini. Tunataka sheria ambazo zitakidhi matakwa na maoni ya Watanzania. Sasa unapeleka mswada bungeni, sheria iliyokuwepo zamani inasema mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, manispaa au wilaya atasimamia uchaguzi. Unafanya marekebisho ya sheria, unapeleka sheria mpya ambayo inasema tena mkurugenzi wa uchaguzi atakuwa ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, jiji na manispaa. Sasa hiyo ni sheria, si ni sheria ile ile? Sasa hamna kitu ambacho kinabadilishwa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba, kwa mfano, kwa sasa sheria hii miswada mitatu ambayo imepelekwa bungeni sasa hivi, hii miswada ikienda kama ilivyo inakinzana na katiba iliyopo, katiba ya mwaka 77. Kwa hiyo tunachosema, badala ya kutunga sheria ambayo inakinzana na katiba, rekebisha kwanza sheria. I mean, rekebisha kwanza katiba ya nchi iliyopo, upate katiba ili hiyo katiba sasa ikupe sheria unazozitaka. Huwezi ukatunga sheria bila kubadilisha kwanza katiba. Ndio maana tunasema serikali ipeleke mswada wa mabadiliko ya katiba au ipeleke mswada wa marekebisho madogo, minimum reform ya katiba, ili sasa hizi electoral laws, kwa maana ya sheria ya uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais, sheria ya vyama vya siasa, sheria ya tume ya uchaguzi zitokane na katiba ili ziwe kikatiba.
Ukipewa nafasi washauri viongozi wako, unahisi kwamba manake kwa stage iliyofikia unaona uko uwezekano wa serikali kutekeleza matakwa haya ambayo nyinyi Chadema mnayataka?
Ndio, na fursa ipo kwa sababu sisi si ndio walipa kodi. Kwa hiyo tumesema, na kama kuna mtu amemsikiliza mwenyekiti wa taifa amesema maandamano haya leo tumezindua Dar es Salaam. Tutafanya haya maandamano bila ukomo. Tutafanya nchi nzima. Kwa hiyo tutaandamana nchi nzima na bila ukomo, tukishinikiza serikali haya tunayotaka. Kwa hiyo tunaamini itafanya, kwa sababu haitaweza kuendesha serikali kwa sababu tutakuwa tunaandamana kila siku, kila siku.
Kila la heri.
Asante sana.
Kama unavyoona tuko bado safarini, ruti ndio kwanza safari mbichi. Dada kanda kamanda, turudi hapa tu. Katibu wajibu bwana, katibu wajibu, katibu vipi?
Safi safi, habari ya kwako?
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Rashid Mpamba, ni katibu wa Chadema jimbo la Kibamba.
Jimbo la Kibamba.
Yes.
Hivi bana, naona uko sawa sawa kabisa kamanda, au tumechoka?
Niko sawa sawa, na ndio maana unaona nakwenda mwendo mkubwa kabisa, kwa maana tulipotoka bado ni mbali, lakini tunakokwenda pia ni mbali. Kwa hiyo sawa sawa, na hatushindwi na ni lazima tufike.
Na hatushindwi. Unazungumziaje mpaka sasa, tathmini yako ikoje?
Tathmini yangu ya maandamano kwa jimbo langu la Kibamba kwa kweli naona iko vizuri.
Kwanza kabla hujajibu hilo, mmejitokeza kwa wingi wana Kibamba?
Kama unavyoona wana Kibamba wako kwa wingi sana, na kimsingi wameona na wamekubali agizo la kamati kuu.
Tathmini yako kwa namna kwa ujumla wake unavyoona kile ambacho viongozi mlikitarajia na kile ambacho kilichopo kwa wananchi ni kwamba mmeona kimejibu mahitaji yenu.
Matumaini ama matarajio yetu yamepita lile tarajio ambalo tulilikusudia. Kwa maana mpaka sasa hivi kama tulikuwa tunazungumzia 80%, sasa tumekwenda 100%. Na hii hatukuitegemea sana, ingawa tulijua kabisa kwamba wananchi watajitokeza kwa wingi, lakini sio kwa kiasi hiki. Kwa hiyo pia tumeona mapokeo ya watu yamekuwa makubwa na ongezeko la watu linazidi kuongezeka kadri tunavyozidi kwenda. Ndio.
Wito wako ni upi kwa wananchi wengine ambao bado pengine wanaona manake kwenye masuala ya kisiasa haya kuna mengi, wengine wanasema bana hao ni wanatafuta kiki tu za kisiasa?
Kimsingi kwanza kila mwananchi lazima atambue kwamba maandamano ni haki ya msingi ya mwananchi yoyote, na vile vile panapoitishwa maandamano kama haya yenye kudai haki, Ni lazima wananchi kwa umoja wetu waweze kujitokeza bila uoga, na kimsingi wa Tanzania tuache ile hofu ya kuogopa kwamba tukiandamana tutapigwa, kwa sababu maandamano yapo kwa mujibu wa utaratibu na yapo ni kwa mujibu wa katiba, na haina haja yoyote ya kuogopa maandamano ambayo yapo na yameitishwa kwa amani.
Kila la heri.
Asante sana, kazi njema.
Kuna bango nimeliona hapa bwana. Kikokotoo kwa polisi kiondolewe. Bango limesema hivyo. Jamaa bana yeye ameamua kuja kuwatetea polisi. Kwema mzee?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Alexander, natokea Kibamba.
Unatoka Kibamba.
Ndio.
Wewe kwako umeamua kuwatetea polisi?
Mimi nimeamua kuwatetea polisi kwa sababu, na hata sio kuwatetea polisi, tunajitetea sisi wenyewe wananchi, kwa sababu hiki kikokotoo kimefanya polisi sasa wanaanza kutafuta mafao yao mapema kabla ya kustafu. Maana wanajua wakistafu kitu wanachokipata si sawasawa na haki yao. Kwa hiyo wanaanza kutudhulumu sisi wananchi ili waje wapate mafao yao, mapao mapema kabla ya umri wa kustafu. Tunaomba kikokotoo kiondolee ili wawe na amani na furaha katika kustafu kwao. Kutopata mafao yanayostahili yanasababisha waanze kutafuta mafao mapema kabla ya kustafu. Hicho ndio kilio changu, nimeona niwasemee polisi.
Kwa hiyo umeamua kusimama nao polisi?
Nimeamua kusimama nao kwa sababu hiyo, kwa sababu na imani kabisa bila kufanya hivyo tutaendelea kuteseka. Yaani kuteseka kwao kwa kikokotoo mwishoni wa maisha yao ni mateso kwetu mwanzoni wakati tunaishi maisha ya kawaida.
Ushiriki wao hapa na namna ambavyo wanafanya mpaka sasa unazungumziaje polisi? Maana tuko nao kwenye msafara.
Kwa kweli kiujumla nadhani leo wanakuwa polisi wa mfano. Hawana lolote walilolifanya kinyume ya sheria. Wamekuwa wakitimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa matakwa ya kisheria, na kama ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inavyosema, kila mtu anayo haki ya kupata huduma bora, naona na maisha bora. Kwa hiyo tunatumaini kabisa waendelee kufanya hivi na sisi tuendelee kutii sheria sisi waandamanaji, ili tuende sawa na polisi wetu. Tukiwa upande mwingine tunawatetea kwa haki yao ya kupata kikokotoo ambacho sio sawa kwa maslahi yao pia ya uzeeni.
Kila la heri.
Asante sana.
Gari unayoiona nyuma mtazamaji ndio ambayo imembeba mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Na hapa saini yangu JUKATA.
Jana nafikiri niliona jana au leo ni moja ya tweet yako moja ukipinga kwamba umenukuliwa ya kwamba hutoshiriki maandamano, ukaikataa moja kwa moja. Kwa nini ulikuwa haraka kukanusha vile?
Nilikuwa nakanusha kwa sababu sijawahi kutamka kwamba mimi watu wasishiriki maandamano. Nimekuwa nikihamasisha Watanzania wote wa vyama vyote, wale wanaumwa na hali ya nchi hii, na wa dini zote na wa rika zote na wa hali zote washiriki maandamano haya, kwa sababu tunadai hali njema ya taifa letu. Tunadai katiba mpya, tunadai miswada ya uchaguzi ikidhi, tuweze kuwa na uchaguzi ulio wa huru na wa haki.
Chadema, Chadema, People's Power. Tanzania, Tanzania, People's Power. Chadema, Chadema, People's Power. Tanzania, Tanzania, People's Power. Chadema, Chadema, People's Power. Tanzania, Tanzania, People's Power. Chadema, Chadema, People's Power. Oh, Tanzania, Tanzania, People's Power.
Dai haki yako Mtanzania, tumia haki yako Mtanzania,